Maafisa wa polisi kutoka kitengo cha ujasusi kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa cha wizi wa dawa na vifaa muhimu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Fidel Mbaraka na mengi zaidi.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amesema kuwa watu wasiojulikana walivunja afisi ya msimamizi mkuu hospitalini humo kabla ya kupasua kamera za CCTV na kutoweka na tarakilishi iliyokuwa na rekodi muhimu za hospitali hiyo.
We are involving DCI in investigation of those theft of drugs, not only this hospital, but even other hospitals where the governor had supplied the drugs. Some of the drugs were stolen and investigations are going on. The police are also investigating, and I know that's why you are here. The medical superintendent's office was broken in last night. The CCTV camera was stolen, and the CPU, the desktop machine, they went away with it. It contains the record of the hospital. And we have informed the police, and the police are investigating the matter, the DCI wing of the police.
Aidha, Savula amepuuzilia mbali madai kuwa shughuli za matibabu zimelemazwa katika hospitali kadhaa kwenye kaunti hiyo kufuatia uhaba wa dawa na bidhaa nyingine muhimu.
Medicine are supplied quarterly. The governor supplied medicine in all hospitals 3 months ago. It's almost expiring. We are putting in place a mechanism on how to fill the stocks, because the medicine that are there are not enough to serve for the next 3 months. And the meeting we had today, actually, we agreed on that, that the stocks that are getting depleted, let them give the budget now so that the procurement process can begin.
Wagonjwa wanaotafuta huduma katika hospitali hiyo wanadai kutumwa nje kununua dawa, glovu pamoja na bidhaa nyingine zinazostahili kuwa hospitalini humo.
Na wakati nawabeba wanalia huku ndani hakuna madawa. Sasa shida ni kwamba madaktari wanaandikianga mahali penye wataenda kununua chemist kama Mitra Pharmacy, Wima Pharmacy na Tosha Pharmacy. Na kuna tena shida ya kama x-ray wanatuma kama Oasis, Tuskys, hiyo Nakumatt. Huko ndio wanaotumanga sana sana. Shida kwanza, shida mingi kabisa yenye nimeona mambo na madawa. Hapo ndio wanapata shida sana.
Na mtu anatoka nyumbani na mgonjwa akitegemea hospitali imsaidie, lakini kufika pale anatumwa vitu zenye haistahili kutumwa kuenda kununua kwa chemist. Mtu ukitumwa gloves, na gloves ni ya serikali, unatumwa madawa. Madawa serikali inaleta pale madawa KEMSA. Sasa sijui hiyo KEMSA kuna shimo mahali ambayo hiyo madawa inatokea pale chini ikienda.
Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega,